Wakizungumza katika maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike duniani, wadau mbalimbali wamesema kuwa kuwepo kwa sheria hiyo inazidi kuchangia kuongezeka kwa wazazi kuwaozesha watoto wao wadogo, hali inayochangia kuongezeka kwa mimba katika umri mdogo. Aidha, amefahamisha kuwa endapo sheria hiyo itafanyiwa marekebisho na kuwekwa sheria kali, itasaidia wazazi kuogopa kufanya matendo hayo na kuwapa fursa watoto kuweza kusoma.
Hivi imefikia wakati sheria zote zibadilishwe, hasa za mwanamke. Ukiangalia kama hii sheria ya shilingi 3,000, sheria ya shilingi 3,000 kwa mzazi yoyote, hata kama ni mkwezi, ni mkulima, anaweza kulipia. Na hii sheria ikiendelea kuwepo, hasa mtoto wa kike atazidi kudhalilika.
Lakini sasa hivi sheria zile zinazotumika haziwezi zikatukomboa zaidi wanawake, akiwemo mtoto wa kike.
Mkurugenzi wa Kituo cha Huduma za Sheria Zanzibar, Bi Harusi Miraji Mpatani, amesema licha ya sheria hiyo kuwa na mapungufu, amewataka wazazi kutowafumbia macho matendo yote ya udhalilishaji.
Kutokubali kudhalilishwa. Watoto wa kike wanadhalilishwa sana. Kwa hivyo ukimwona mtu yoyote anaonyesha ishara yoyote ya udhalilishaji, mzungumze, msemee, sio watoto mnaficha.
Maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike duniani hufanyika Oktoba 11 kila mwaka, ambapo kwa Zanzibar amefanyika Mkwajuni chini ya washiriki wa TAMWA, Save the Children, Kituo cha Huduma za Sheria Zanzibar na wadau wengine, ambapo mtoto Yusra amewataka wazazi kuacha tabia ya kuwaozesha umri mdogo.
Kuchukua ujauzito mapema, kusema la ukweli, sisi watoto wadogo linakuwa linatukosti zaidi, kwa sababu ujauzito ambao sio watoto waliokuwa hawajafikia umri wa miaka 18 tunakuwa tunapata tabu sana pale ambapo tunapotaka kujifungua.
Nikiripoti kutoka Mkwajuni, ni mimi Mtumwa Saidi wa ZBC.